Fulani, waiteni kwenye mazoezi ya senior team. Ikawa ni jambo zuri kwa hawa wachezaji.
Umezungumzia kwa kocha hapo, tueleze sasa ukiachana na Safari Lager
Unahama taratibu, unahama kwenye tamasha, unahama sasa, utafika tu. Ehe.
hapo kwa
Maana yote ya mwanzo niliongea mnaenda kuyakata. Haya, achana nayo.
hayakati tena. Umezungumzia kocha hapo Romain Folz ambaye rasmi sasa ameanza kushuhudia Yanga ya vijana hivi leo.
Yeah.
Target ndani ya kikosi cha Young Africans, mwalimu Folz, malengo mpaka Young Africans mkaamua kuona mwalimu huyu sasa ndio anafaa. Tunaamini CV zilikuwa nyingi, mpaka kumselect mwalimu Folz mlizingatia nini?
Yeah. Tumezingatia mpira ambao uko sasa hivi, wataalamu wanasema ni modern football, na unahitaji modern coaches ambao wanaweza kuja kutransform vitu vingi kwenye mpira. Lakini pia tumezingatia kitu kingine ni hamu, uchu na kiu walichokuwa nacho cha kufanikiwa. Sisi kama taasisi tumeshafanikiwa mara 4 mfululizo kwa maana ya mataji ya hapa ndani. Tumeshafanikiwa vizuri kwa maana ya kudominate mpira wa Tanzania. Tukibwetea kidogo, maana yake tutaanguka. Kwa lazima kila hatua tunayopiga kwenda kwa mbele tutatafuta watu ambao wana kiu na hamu ya kufanikiwa zaidi. Kwa mimi naamini alikuwa chaguo sahihi, na atakavyoanza kazi kushirikiana na wachezaji ambao tumeongeza kwenye timu, wataisaidia kuipandisha ubora timu yetu, na mwakani inshallah tuwe na msimu mwingine wa kupata mafanikio.
Usajili unaendelea?
Yes, usajili unaendelea. Leo ilikuwa tuangushe vyuma vingine, lakini kwa sababu ya hii event ya Safari Lager tumesimamisha zoezi la kuangusha vyuma leo. Kesho taratibu huko pale pale. Uzuri Yanga huwa hatujaribu. Wachezaji ni wetu, hatujasajili bangi, tumesajili players. Haja ya kumficha mtu. Shughuli ishakuwa sawa, kesho tunaangusha players wengine ambao tumewasajili.
Kuna watu wanasajili bangi?
Mwenyekiti, nimeagizwa nikuulize kwamba thank you zimetolewa lakini hazijatolewa hadharani. Pengine sababu iliyopelekea kutoa thank you peke yake ni nini?
Nani amekutuma hilo swali?
Ahmed Ally.
Mwambie hana nafasi ya kujiamini. Senior kwenye klabu yao waniulize maswali kwa njia hii. Anatakiwa avishughulikie hivi kwanza kabla ya kushughulikia klabu yetu.
Anasema pia thank you ya chama wanawadai.
Unawadai?
Na
Walau lakini wanasema wachezaji wao msiwafiche, waacheni hadharani, wapeni thank you kama mlivyochukua.
Wachezaji wao ndio niwaambia tu nimesikia na leo nimeamua kuwashangaa.
Ilikuwa ni hilo lilokusudia.
Sawa, mwenyekiti, tamka jina la nyota mpya ambaye ameitwa
Anaitwa Lassine Kouma, au mwingine anaitwa Paul Magic. Ni kijana wa maajabu. Unajua uzuri mwaka huu kitu ambacho tumeamua kama klabu kufanya, tusiingie kwenye huu ulimbukeni wa kujaza sana sifa wachezaji. Sisi tunaamini mafanikio ya taasisi yapo kwenye pitch, mafanikio ya taasisi hayako Instagram. Ukimsifia sana mchezaji, tushafanya hivyo mara nyingi tu, lakini tulikuwa tunapima faida na hasara zake, tumeona havina vitu, sio vitu vya maana, wala havina ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini tunafukuzia mafanikio ya kwenye pitch. Tunasajili wachezaji, tunawaweka wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kuisaidia. Maana watu kutambulisha mchezaji, mimi post yangu ni moja tu nimalize. Siendelei sawa na sababu nimejua kwamba wachezaji hawa hawatakiwi kuwa wakubwa Instagram, wanatakiwa kuwa wakubwa uwanjani. Wanatakiwa waende kwenye pitch wakiwa mabega yao yapo chini kwa ajili ya kuwapambania wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawatambulisha na maisha mengine yanaendelea, wala hutasikia zile vurugu nyingi. Kwa hiyo tunaamini tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao watakuja kuongeza daraja la ubora kwenye timu yetu msimu ujao.
Mwenyekiti, ile zawadi ya mamilioni kwa mchezaji mpya Yanga pia magoli bado inaendelea.
Sikusema mimi mwenyekiti kwanza atakayepata picha, na alikuwa mwandishi nani yule? Nasibu Mkoma, eh? Nafikiri alikuwa Nasibu Mkoma, alipewa taarifa, nikamwambia ukipata picha ya wajina wangu jana na leo Nimempa zawadi ya milioni 10. Nimeona Nasibu Mkomwa ameingia chochoroni. Sijaona kama akipost chochote. Kwa hiyo mimi nimempa pia challenge, ameishinda. Kwa maana yake milioni 10 yangu imerudi, endelea na maisha mengine. Kujua ana uwezo wa kupata picha. Pacha wangu.
Ali, kuna namba inasambaa mtandaoni. Ali, kuna namba inatembea sana mtandaoni. Nadhani hata utakuwa umeiona kama
Sasa mbona mic ya mwenzenu ipo chini jamani? Atakosa story huyo. Aleti.
hii visha.
Endelea.
Kuna namba inatembea sana mtandaoni, namba 6, ambao kiukweli mimi inabidi nikuulize kwa sababu nimeona imechambuliwa sana na watu wanaumiza kichwa kuipatia kodi yake, lakini inatajwa itakuja kutikisa nchi hiyo namba, hiyo namba 6. Sasa hii namba 6 mimi nataka kujua kutoka kwako, hii namba ambayo inawaumiza watu kichwa na inasemekana ilikuwa inatajwa itakuja kwenu, hii namba labda unaweza ukatamka, alafu wanayanga wakapata pa kuanzia, ukawa umewafumulia hiyo kodi.
Namba 6. Na ilishawahi kuwa na trending pia upande wa wananchi.
Wanayanga hawana huo ulimbukeni, namba moja. Wanayanga wameshavuka hizo stage, na nitawaambia ukweli. Waswahili wanasemaga maji na mafuta huwaga huchukua muda tu kujitenga, si ndio eh? Ukiwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda, ukiwekeza nguvu nyingi kwenye uongo, matokeo yake huwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi tumeshavuka hizo stage za kuwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda na uongo. Mafuta na maji sio muda mrefu. Moja kitabaki juu, kimoja kitakwenda chini, swala la muda tu ndugu yangu.
Wao wanasubiri wachezaji wa CHAN.
Ali, tumalizie kwenye issue ya thank you. Pengine kuna utaratibu mpya ambao mmeuandaa kama ambavyo watu
Tumeshaaga si wachezaji shekhe.
Hakuna wengine ambao mnatarajia kuwaaga?
kimya kimya bana, sio ya.
Yes, tumeshaaga wachezaji watano kwenye application yetu, na tulitangaza mapema tu kwamba unajua utaratibu huu wa kutoa thank you, niwape tu elimu ndugu zanguni. Utaratibu huu wa kupost taarifa kubwa, mabango mengi kwamba mmeachana na wachezaji, una pande mbili, una faida na una hasara zake. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mkifuatilia toka mwaka jana hatukuwa tumepost sisi ma thank you mengi kwenye page yetu ya Instagram. Hawa wachezaji sio kwamba wamestaafu, umeelewa, bado wapo wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tukiwa kwenye application yetu sisi inatosha zaidi kuwapa taarifa wanachama wetu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hatujawekeza nguvu nyingi sana huko. Kutoka mwaka jana tulikuwa tunatoa tu thank you kwenye application yetu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi hatupo kabisa huko kwenye kuwekeza nguvu kubwa kupost haya ma thank you kwenye Instagram. Tushavuka huko sisi. Mmemaliza eh? Mnajisikia vibaya leo eh?
Ila nataka niulize swali la mwisho.
Kura za maoni, thank you, kutolewa hadharani.
Nataka nikuulize swali la mwisho kwamba umesema wewe unaposti picha moja tu hapo umemaliza. Kwa hiyo ina maana hutaki, kwa hiyo ina maana kuna klabu nyingine zinafanya propaganda au hilo neno wewe umelitoa wapi la kusema kwamba
Simeuliza hapa nyie swali. Eh bana, niruhusuni nikalale. Niombe ndugu zangu, niruhusuni nikalale.
Chuma kipe kinaswali
Kesho tunatambulisha mchezaji mwingine. Kesho inshallah tutatambulisha mchezaji mwingine, kwa sababu wachezaji wote hawa mimi nimeshakabidhiwa, wapo kwenye simu yangu taarifa zao zote. Kwa hiyo ni kiasi cha mimi tu kuwa post na maisha kuendelea. Kwa hiyo tumeshamtambulisha Bala Conte, tumemtambulisha Offen Chikola, tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Lassine Kouma.
Casemiro.
Maana yake bado wachezaji wengi bado wengi kiukweli, bado wengi. Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho nao tutapiga asubuhi na jioni. Tutapiga double double.
Au waliobaki ni
Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Inaweza toka biashara tukauza hapa. Kwa hiyo the more taarifa inakuja, the more taarifa tunaitoa kwa umma.
Semaje, zipo wanapambana baadaye.
Sawa.
Mwenyekiti, hatukuoni kwenye hamasa za CHAN kama ambavyo tunamuona Ahmed Ally, lakini pia semaji kutoka Tabora Christina Mwagala. Pengine neno lako ni lipi kuhusiana na hamasa za CHAN kuelekea mechi ya ufunguzi kwenye michuano hiyo?
Kwanza unajua hamasa za michuano hii ya CHAN ni jukumu la kila Mtanzania. Sio jukumu la Ahmed Ally, sio jukumu la Christina, sio jukumu la Ndimbo, wala sio jukumu la Ali Kamwe peke yake. Ni jukumu la kila Mtanzania. Linaanza na wewe ambaye kama uniuliza swali. Linaanza na wewe. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kuhakikisha analeta hamasa Michuano hii ipendeze na watu waje kwa wingi. Sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono kwa 100% hamasa zote, na mimi nimeanza hamasa muda hata kabla hii ya mtaani ijaanza. Shafanya kipindi TFF TV na Ndimbo, nyinyi wote mlikuwa mpo. Shapiga pindi pale, tushafanya promotion ya CHAN. Kwa kila mmoja anafanya hamasa kwa namna yake kuhakikisha watu wanaitikia. Na sisi kwenye timu ya taifa pale tuna wachezaji wetu ambao inabidi pia tuangalie namna gani ambavyo wanakwenda vizuri na wanaimaria kwenye michuano ya CHAN. Kuna wetu ambao tuko nao na kuna ambao tumewasajili. Kwa hiyo tuangalie vizuri wanaendeleaje kule. Kwa lazima tufuatilie CHAN, ndio tuna hamasa nayo.
Kila kitu kiko sawa na uongozi wa Tabora United kwa kumchukua Offen Chikola kuja Yanga.
Ameondoka kama mchezaji huru, kwa hiyo kila kitu sawa na nani sasa? Wakati mkataba wake umeisha.
Ali, tathmini yako fupi kuelekea michuano ya CHAN kama Tanzania.
Tanzania tuko tayari kwa maandalizi ya CHAN. Lakini inabidi tuongeze jitihada kuwa tayari kubeba ubingwa wa CHAN. Sio kama elewa vizuri eh? Kama taifa tuko tayari kwa maandalizi ya sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN. Tuko tayari. Hamasa ni kubwa, nimeona serikali imefanya jitihada kubwa, TFF wanafanya jitihada kubwa, mashindano yawe na mvuto. Lakini inahitajika sasa jitihada za dhati, jitihada nyingine, tuongeze dua, tuongeze pia morali kwa wachezaji wetu tuweze kufikia lengo la pili la kubeba sasa ubingwa wa CHAN. Kwa mimi nilikuwa natamani sasa hivi hapa tusiwape pressure wachezaji kuzungumzia masuala ya kuchukua ubingwa wa CHAN. Tujikite kwenye kuzungumzia namna gani tutakwenda kufanya shughuli ya ufunguzi ipendeze, ili wachezaji pressure. Unataka kucheza mechi, jana nilikuwa naangalia mechi yao na Uganda, si ndio? Juzi nafikiri hapa. Wale players wanacheza ile mechi ilikuwa ni friendly tournament, si ndio? Lakini ulikuwa unaona commitment yao, wanacheza under pressure kwa sababu tu Watanzania wanawapa jukumu la kubeba ubingwa wa CHAN. Sio sawa, tuwaache wachezaji wacheze na viongozi wa makocha waendae timu kwenye utulivu. Sisi tujikite kwenye kuhamasisha watu waende uwanjani, tuwe na sherehe nzuri ya ufunguzi.